Okay, sasa tunakwenda katika sehemu ya kazi za kufanya katika sehemu hii ya somo, na ni kazi ya masimulizi ya Agano la Kale. Tumechagua simulizi mbili ya kufanyia kazi, simulizi ya Yusufu na simulizi ya Ruth. Unapofanya kazi hii, unatakiwa kutumia mafundisho uliyoyapata katika vipindi hapa. Pia maandiko, yani maelezo ambayo unakuta katika kabrasha au mafaili ya notes ambayo zinaambatana na somo yenyewe. Kila simulizi ina maswali ya kujibiwa. Maswali hayo ni msaada kwako unapofafanua simulizi hizo. Kwa hiyo hayo maswali yanakuwa kama mwongozo au msaada unapotafuta kuweza kuelezea juu ya hiyo simulizi. Baada ya kufanya kazi hii, tunakutaka utume hiyo kazi yako kwetu kituoni, na hiyo unaifanya kwa njia ya email, ndio rahisi. Simulizi yote unaipata katika file inayosema simulizi ya Yusufu na file ya simulizi ya Ruth. Ukiangalia katika somo utapata hizo file na unaweza ukaifungua ukaisoma pale, lakini pia unaweza ukatumia Biblia yako hiyo, kwa sababu maneno ya pale yamo katika Biblia yako pia. Simulizi ya Yusufu ni simulizi yenye ujumbe wazi, na simulizi ya Ruthu ni simulizi yenye ujumbe usio wazi. Ni ujumbe ni kama vile inaleta dokezo ya ujumbe, lakini hauelezwi wazi moja kwa moja. Simulizi ya Yusufu unaikuta katika Mwanzo sura ya 37 na sura ya 39 hadi 50. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ya kusoma, sehemu kubwa ya kuiangalia. Na kazi au maswali ambayo tunataka uyajibu ni kama yafuatayo. Toa sababu zilizomfanya kufanikiwa kule Misri. Toa sababu zilizomfanya Yusuf kufanikiwa kule Misri. Jaribu kuelezea juu ya wale watu wanaosimuliwa katika simulizi. Nani mwenye umuhimu? Wakoje hao watu? Nani ambaye anajitokeza zaidi na kwa nini? Kuna mkuu wa simulizi? Kama yupo, huyu ni nani? Yaani chagua labda watu watatu, wanne, watano au wanaoongelewa watatu, wanne, watano katika hiyo simulizi, na jaribu kuwaelezea wakoje na kwa nini wana umuhimu katika hiyo hadithi ya Yusufu. Eleza pia jinsi Yusufu anavyoweza kuwa mfano kwetu. Unapofanya hizo kazi, kitu cha muhimu sana unapotaja kitu, kwa sababu lazima rejea za Biblia zionekane. Na rejea ya Biblia ni kitabu, ni sura na ni mstari. Na hiyo ni lazima iwepo. Hata ukijibu sawasawa lakini huna hiyo rejea, kazi itarudi kwako na tutakudai ulete rejea ya hoja zako. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Kila kazi, kama unafanya kazi na Biblia, lazima rejea za Biblia ziwepo. Na sio kwamba sisi hatujui, ni kwa sababu sisi tunataka kuona kwamba vile wewe umejua. Hiyo ni kazi ya Yusufu. Tukienda katika simulizi za Ruthu, tunataka usome kitabu chote cha Ruth kwanza, halafu kuna sura moja katika Walawi, sura ya 19. Hiyo pia itakusaidia katika kutoa majibu ya maswali tunayotoa hapa. Ya kwanza, tutawezaje kujua kwamba Ruthu alimwamini Mungu, yani Yawe? Tutaweza kufahamu kwa vipi kwamba Ruthu alimwamini Mungu? Ni ya kwanza. Tutawezaje kufahamu kuwa Boaz alikuwa mtu wa kufuata maagizo ya Mungu, yani alikuwa mtu mtakatifu? Tutawezaje kujua hiyo? Ni kwa njia gani tunayoweza kufahamu kwamba simulizi hii inaeleza juu ya ukoo wa Daudi? Okay. Hiyo ni maswali ya kufanyia utafiti na maandiko. Halafu tunakuomba kwa mawazo yako sasa. Kwa mawazo yako, kwa nini simulizi hii imo ndani ya Biblia? Wewe wakati umeikagua hiyo simulizi, umeisoma, umejaribu kuielewa na umejaribu kuifahamu, kwa nini unafikiri Mungu ameiweka ndani ya Biblia? Kwa nini tunayo ndani ya Biblia? Hizo ni kazi ambazo tunataka uzifanye. Kumbuka rejea za Biblia Kwa kusupport hoja zako zote, kumbuka kuituma kwetu tuweze kuiangalia na kuirudisha kwako uweze kujua mafanikio yako. Hiyo ni muhimu. Kabla tutamaliza sehemu hii, tutaangalia, tutatoa onyo kidogo ya makosa ambayo tunaweza tukafanya.